Nilikuarifu kwamba tuko hapa kukueleza mengi tuliyokuandalia toka taifa za kote humu nchini, taarifa za kaunti. Sasa leo hii tunaangazia kaunti tofauti tofauti, kwa vile hapa KBC hatubagui miji na wala hatubagui vijiji. Tuko hapa kukupasha mengi. Shughuli za kawaida katika mpaka wa Kenya na Uganda huko Busia zilikatizwa baada ya mamia ya wafanyabiashara wa samaki kufanya maandamano ya amani wakishinikiza kuachiliwa kwa tani 100 za samaki zilizozuiliwa nchini Uganda. Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, shehena ya malori matano yaliyokuwa yamebeba tani 20 za samaki kila mmoja za thamani ya shilingi milioni 100 zinazuiliwa huko Entebbe tangu tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka huu. Wametoa wito kwa serikali ya Kenya kuingilia kati na kuwasaidia.
Wafanyabiashara hao wa samaki walikita kambi katika mpaka wa Kenya na Uganda huko Busia, huku wakibeba mabango na kuimba, wakiongozwa na mwenyekiti wao Francis Akech na mwenyekiti wa chama cha wanawake katika eneo la mpakani Florence Atieno. Wafanyabiashara hao walidai kuwa wananyanyaswa na maafisa wa utawala nchini Uganda.
Hizi samaki imekuwa verified na different authority ya Kenya na Uganda. Wakati hizi samaki imeshikwa, tumekuwa na meeting na watu wa EAC. EAC walijaribu kwenda kuelewana na EAC ya Uganda na hawajatusikiza.
Kwingineko, wakazi wa Marakwet wameandamana kukashifu mauaji ya watu wanne katika kijiji cha Ngachar na majambazi siku ya Ijumaa. Waathiriwa ambao wanajumisha mama na watoto wake wawili walipigwa risasi katika barabara ya Kapkobil na Tot.
Tumehuzunika sana kama walimu na wazazi wote wenye wanaleta watoto wao hapa, na watoto wamehuzunika sana, sijui kama watakuja shule Jumatatu kwa sababu wamepoteza wenzao.
Katika kaunti ya Samburu, mlinzi mmoja wa misitu aliuawa katika uwanja wa malisho wa Kitiole kufuatia mzozo baina ya jamii mbili jirani zinazoishi katika eneo hilo. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Samson Ogelo alisema kuwa bunduki mbili aina ya AK47 na risasi 20 zilipatikana mahala pa mkasa miongoni mwa vifaa vingine.
Naomba politicians wawe macho na walete hii amani ambayo inatakana ikae kwa hii two communities. I would also like to warn rangers not to get involved in raids. Rangers wafanye kazi yao ya kudefend.
Mwanamke mmoja alizama baada ya kuanguka katika timbo la mawe katika eneo la Kiobegi, eneo la Masige, mashariki kaunti ya Kisii. Mashahidi wanasema kuwa mama huyo mwenye umri wa miaka 22 na ambaye ana mtoto mmoja alikuwa ameenda kuteka maji wakati kisa hicho kilipotokea.
Tuliweza kutoa mwili, lakini tukapeana first aid, alafu akapelekwa hospitali pale Nyamache District Sub-County Referral Hospital. Hata hivyo, ripoti ambazo tulipata baadaye ni kwamba ilikuwa bahati mbaya, wakati alikuwa anaendelea kupata matibabu, akatuacha.
Katika kaunti ya Migori kulikuwa na sarakasi katika kanisa la Mlimani Seventh Day Adventist huku Oyugis, wakati waumini walipolalamikia kusimamishwa kazi kwa mchungaji wao wa muda mrefu. Mkuu wa kongamano la Kenya Lakefield, mchungaji George Ogayo, alilazimika kujifungia kwenye gari kwa masaa 2 kabla ya polisi kuingilia kati.
Samumbwa alikuja na sheria ati haifai kukula samaki wala nini, tuseme ni flesh. Na yeye anakula kwake hizo samaki na hizo nyama, bora pesa iende chini, nini mapato ikue juu ya tuseme ni tithe ikue juu.
Na baraza la madhehebu mbalimbali na kamati ya kitaifa ya utekelezaji ya kukabiliana na ufisadi zimeanzisha sera maalum ya kukabiliana na ufisadi katika juhudi za kukabiliana na visa vinavyozidi kuongezeka vya ufisadi nchini.
This is an important tool and a resource to fight corruption in this country.
Na hatimaye kampuni ya AutoCheck barani Afrika imeshirikiana na kampuni ya Rom Africa kupata soko la uuzaji magari kupitia mitandao ya Cheki Kenya na Cheki Uganda. Bilha Muriithi ambaye ni meneja wa kampuni hiyo nchini amesema kuwa wataanzisha teknolojia zaidi ili kuongeza soko kwa bidhaa hizo. Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.